Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, moja katika dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua yenye kuitwa kwa jina la Sayyidul Istighfar. Dua hii inaitwa Sayyidul Istighfar na maneno yake, kusudio lake ni sayyid, bwana wa jambo lolote, sayyid. Sayyid bimaana mtu, tunatumia sana kisa sayyid kumpa mtu heshima, ile kumheshimu zaidi kuliko vile anavyostahiki, unamwita sayyid, yani bwana, na kilichokuwa bora zaidi kuliko vingine ni kwa sayyid, sayyid istighfar. Na hata Waarabu wanaosema, nasema khadimul qaumi sayyiduhum, khadimul qaumi sayyiduhum, mwenye kuhudumia qaumu, watu wenzake katika jamii, basi yeye ndo bwana wao. Khadimul qaumi sayyiduhum, maana yake nini? Mwenye kuhudumia watu wanaohudumia wenziwe, basi anakuwa yeye ni bwana wao. Kwa nini? Ukichukua ile maana kwamba mbora wa watu ni yule mwenye kutoa manufaa watu kuliko wengine. Khairu nasi anfa'u nasi binnas, khairu nasi anfa'u nas binnas, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa zaidi kwa watu kuliko wengine. Hata Mtume sasa akasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, bora wenu katika nyinyi ni yule aliyekuwa bora kwa ahli yake, anajua kukaa na mkewe vizuri na watoto wake vizuri, anawafundisha mambo yote ya kheri, anawaepusha na mambo mabaya, hata watoto wanaelekea kabisa waliopata hidaya. Sasa wewe kwa kheri kumpa haki zake mke, na yeye pia akachukua haki zake kutoka kwa mke. Kila mmoja anajua mipaka yake, kufundisha ile aila familia, kila mmoja kuishi katika mipaka yake, kutoka nje. Unakuwa unapatikana katika familia nyumba nzuri iliyotulia kabisa, iliyojaa mapenzi na imani. Sasa ile kwa kheri na kheri. Sasa hapa bi maana kama kule sayyidi tunasema mbora watu yule aliyekuwa mwenye kuhudumia watu, sayyidul qaumi, khadimul qaumi sayyiduhum. Wengine wakasema, wakabadilisha sema khadimul qaumi sayyiduhum, sayyidul qaumi khadimuhum, takriban maana nakurubiana. Kwa hivyo yule mwenye kuandalia watu na kuwafanyia kazi zao na kuwasimamia, wallahi na kheri nyingi sana, na kheri nyingi sana. Sasa hii dua yetu tuisoma sasa hivi, akasema ni dua inaitwa Sayyidul Istighfar, bora wa dua za kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hata dua yenyewe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qalaha min an-nahar muqinan biha, atakayesema mchana akawa na yaqini na yale anayosema na kuyatekeleza, famata min yaumihi qabla an yumsi, akaja akafa siku ile na kaiomba dua hii kabla hajafika usiku, fahuwa min ahli aljanna, fahuwa min ahli aljanna. Maelezo ya hii hadithi yenyewe ambayo tutakuja kuisoma, anakuwa ni mtu wa peponi huyu, mtu wa peponi huyu. Na pia hii kwa ajili ya mchana. Waman qalaha, na atakayesema dua hii min al-laili, usiku, wa huwa mu'minun, wa huwa mu'minun biha, anaamini yote yale anayosema, basi mtu huyu famata qabla an yusbih, akaja akafa kabla kuamka asubuhi, fahuwa min ahli janna, basi anakuwa ni mtu wa peponi mwenye kusema maneno haya. Kwa hivyo Ikiwa ni hivyo, lazima tuhifadhi hadithi hii. Na hadithi yenyewe inasema nini? Alipotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidul Istighfar, bwana nini wa kuomba maghfira katika dua zote, unaposema nini? Allahumma anta rabbi, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wa ana ala wa'dika, ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u laka bidhanbi, abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u laka bidhanbi, abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u laka bidhanbi. Na haya maneno haya baadaye inamalizikia faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ndio dua yenyewe, na mwenye kuisoma asubuhi na usiku basi yuko katika himaya ya Mwenyezi Mungu, yuko katika khairati za Mwenyezi Mungu, katika radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni dua muhimu, hata ikaitwa Sayyidul Istighfar, na tutakuja kutazama haya maneno yake ndio tuone utukufu wa maneno haya. Tunaomba istighfar kwa chungu zima, rabbi ighfirli dhunubi, Allahumma ighfirli dhanbi, astaghfiruka wa atubu ilaika. Basi na Nabii Musa katika sura Qasas, alipokwenda kumsaidia jamaa yake dhidi ya adui yake katika familia ya Firauni, jeuri wanaonea Bani Israili. Kwa hivyo akaja akapiga kelele, Musa njoo nisaidie, ananionea huyo. Musa kuliko Muhammad Ali Clay kamsukumia ngumi moja tu kammaliza hapo hapo. Fawakazahu Musa faqadha alayhi. Musa wakati huo hajapewa utume bado, ndio kwanza hapo. Baadaye anatafutwa auliwe, akaja mtu kutoka mbali huko, jaa rajulun yas'a min aqsa almadina, kutoka huko nje mbali kabisa. Katika sura Qasas iko hii, na kaja mtu kutoka mbali, na katika sura Yasin wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, Habib an-Najjar. Lakini huko wajaa rajulun yas'a min aqsa almadina, kidogo maneno yamebadilika huko na huko, kwa sababu moja kuonesha ule umbali na moja kuonesha ile haraka nakuja kwa ajili ya kuwanasihi watu, kila moja na kwa mujibu wa maneno yatumika. Halafu anaambia kimbia jamaa ya atamiruna alaika liyaktuluka, wanapiga mkutano wao waje kuue. Akakimbia tena huko, akakimbilia kwa Madian, kwa Shuaib kama inavyosemekana, akakaa miaka 10 akaoa kule, alafu akarudi tena kwa ajili ndio kupewa utume katika Jabal Tur Sinai. Halafu kisha ndo akarudi Masri na visa yeye na Firauni tunajua mpaka akazamishwa akagharikishwa. Lakini wakati yeye alipompiga huyu mtu ngumi kasema nini? Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Moja katika dua za istighfar, sio? Anafundisha Musa alayhi salam katika Qur'ani, Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, ewe Mola, hakika mimi nimedhulumu nafsi yangu, kwa hiyo naomba maghfira, unisamehe. Hata Mwenyezi Mungu akaendelea kwa kukamilisha aya, faghafara lah, akamghufiria.
Kwa hivyo, je, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapofundisha dua akasema hii dua Sayyidul Istighfar, bwana dua hii bila shaka ina uzito ndani yake. Tukitizama dua inasema nini? Kwa sababu tunahimizwa sisi tuombe dua. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu anasema nini? Niombeni, nitakutekelezeni, nitakupeni. Istijaba lidua, kule kuitikiwa na dua na kufanikishwa kupewa kile ulichokiomba, istijaba. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Basi muhimu shuruti, falyastajibu li waliyuminu bi. Wewe unataka istijaba dua yako ili upewe, na wewe basi istajibu, na nyie pia mnitekelezee yangu, mnipe na kile nilichokitaka mimi kwenu. Hivi ndivyo wanaosema Allah, falyastajibu li waliyuminu bi, alistijaba maa aliman. Kwa hivyo tunahimizwa katika dua, na tamani hii maneno haya katika hizi aya mbili zinatuhimiza katika kuomba dua, tusiwe wazito wa kuomba, tuwe tunaomba dua sana. Mwenyezi Mungu anapenda kumsikia mja wake anavyonung'unika kwake, akaomba akamtegemea Mola wake, anafurahi sana kwa mja kama huyu. Na hata katika suala hili alipokuja sahaba mmoja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, arabbuna ba'idun fanunadih am qaribun faunajih, ya Rasulullah, hivyo Mola wetu yuko mbali, tupige makelele tukumuita kumwomba, labda pengine asikie, astaghfirullah. Basi labda sauti kali, labda tuweke na mabomba pia. Swala maanake sahaba anauliza swala kwa maslaha ya umma wote mpaka siku ya Kiyama. Maana yake, hebu niambie, kumpitikia sahaba mmoja akamuuliza mtume wake na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swala, Mola wetu yuko mbali, tupige makelele tumuombe, labda pengine asikie kiuzuri sauti zetu, am qaribun, au yuko karibu sana, fa unaji wal munajah, fa unaji, munajah tofauti ya munada, yunadi kupiga kelele, munajah kwa sauti, bisautin khafit, sauti ndogo kabisa, sauti ya moyoni kabisa, kutoka moyoni mwako kwenda kwa Mola wako taratibu. Unaweza hata ukakaa hapa ukaomba dua na wewe mwenyewe uko baina yako na Mola wako. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, ya'lamu sirra wa akhfa, yalikuwa siri na yalofichika zaidi kuliko siri. Kwa hivyo munajaa ni ile mawasiliano yaliyokuwepo baina mja na Mola wake kwa taratibu, baina yao watu wenyewe. Mtu kakaa mbele yako unamwona kana anasinzia tu, kumbe anapeleka vitu bwana, anasukuma vitu, na pengine nyingine anakusukuma kwa ajili yako. Huyu mja wako alikuwa karibu yangu, unajua kama ana shida kadha kadha kadha, nakuomba ya Rabbi saidie katika shida ziondoke. Wala habari yeye hana, kama unamwombea dua hii, dua an dhahri alghaib, hii ndio nzito. Na utaona hapo umuhimu kwamba dua zinatoka munajat baina yako na Mola wako kutoka moyoni au kwa taratibu, ina uzito sana. Ud'u rabbakum tadarruan, uwe mnyenyekevu. Na kuna aya wa khufia, kwa taratibu, sitoe sauti, na kuna wakhifa na kwa hofu, aya mbili tofauti, Moja bila kutoa sauti kubwa, waduna aljahri min alqawl, msikae mkapandisha sauti katika kuomba, iwe kiasi tu. Fa hapa alipouliza huyu sahaba, Mola wetu yuko mbali, tupige kelele, yuko karibu, tuseme kwa taratibu, kwa sauti ya chini kabisa. Hajangojewa kujibiwa, maanake masuala chungu zima 10 na sijui 17 10 na ngapi ndani yake, yasalunaka yasalunaka qul, sema, wanakuuliza wajibu, sema hivi, wanakuuliza sema, au yasalunaka faqul. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu mwezi, sio miandamo na sio. Qul hiya mawaqitu linas wal hajj, kwa ajili nyakati, kwa ajili ya watu na kwa ajili ya kujua siku za haji. Yasalunaka an shahri haram qitalun fi, wanakuuliza kuhusu mwezi wa haram, kuna vita. Akasema qul qitalun fi kabir ila akhir aya. Naam, vita vipo, wakianza wadui wao Naam, sinyamaze, sio kuambieni kwamba ashhurul hurum msipigane, wakaja ndio fursa, akachukua fursa akapigana. Na makafiri wakati wa ushirikina walikuwa wakitukuza siku hii miezi ya haramu, ashhurul hurum, hii miezi mitakatifu. Anamkuta mtu aliyemuulia babake, anamkimbia siku zote, mwezi wa ashhurul hurum ushaingia, anakwenda anamwona mwenziwe katika Kaaba, nje ya Kaaba, shenzi ukaja leo hapa, kama singelikuwa mwezi wa ashhurul hurum kishamkata kichwa chake sasa hivi. Anaringa kwa sababu miezi inatukuzwa, watu hamna kupigana, hamna kuana. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu akasema dua hii alipouliza huyo mtu hajajibiwa qul faqul, sema basi waambie, moja kwa moja akajibu Mwenyezi Mungu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, akikuuliza mja waja wangu kuhusu mimi, ndio swala, yuko mbali tupige kelele, yuko karibu kwa sauti ndogo. Fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua ya yule mwenye kuomba pale anaponiomba. Akiniomba namjibu, na akinyamaza pati kitu ataondokea patupu. Idha da'an, nampa ndio nampa, lakini je, fa basi akiwa anataka apewe, faliyastajibu li waliyuminu bi. Kwa hivyo istijaba li awamirillah li ahadi bainaka wa baina Allah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu na ahadi ulioweka baina yako na Mola wako uitekeleze kwanza, lakini iambatane na nini? Waliuminu bi, pamoja na imani na aniamini mimi, sio kunishirikisha. Amini kwamba mimi tu ndo mwenye kufanya kila kitu, kwa sababu sisi mafakiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Atajiona mtu ajitamba yeye tajiri, mwenziwe fakiri, fakiri baina nas, wenyewe kwa wenyewe lakini mbele ya Mwenyezi Mungu, ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah. Unahitajia kila kitu, mpaka hewa ile unavuta, mpaka maji, mpaka chakula, mpaka afya, uzima, naam, akili uliokuwa nayo kuweza kufikiri na kuweza kufanya mambo na kubuni mambo, haya yote fuqara, nahnu fuqara ila Allah. Zile haja zenye kutoka kwa Mwenyezi Mungu chungu zima. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, azihesabu neema Mwenyezi Mungu huwezi kudhibiti ukajua idadi yake nyingi. Kwa hivyo tunakuwa fuqara ila Allah, ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah. Kwa hivyo kwa sisi fuqara ila Allah lazima tuombe kila mara, au sio? Na tukipewa kitu bila kuomba na kukaa tukufunga midomo yetu, tutakuwa wezi wa fadhila, tunakuwa wezi wa fadhila. Ni wajibu kwetu kwa vote anavyotupa Mwenyezi Mungu, alafu tunafunga midomo yetu, la wezi wa fadhila. Ndio ombeni, na Mwenyezi Mungu anauliza, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nikupeni, nikujibuni. Kwa hivyo hapa dua tunahimizwa kuomba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali masaa chungu zima, mpaka Bibi Aisha aliona pia sije kuwa amefariki naye katika sijida, akamtikisa vidole vyake, inasemekana akatikisa, yao siogope, niko hai bado. Akaambia, unajitesa ya Rasulullah, Mungu wangu unajitesa namna hivi sala masaa mangapi? Akajibu, afala akunu abdan shakura, utaki niwe mja mwenye kushukuru? Haki niwe mja mwenye kushukuru. Na shukrani katufahamisha Mtume aliweza kufanya ibada sana. Hii ndio ni ahadi iliyokuwa baina yako na kwamba utekelezi, alam ahadi ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Hajaweka ahadi Mwenyezi Mungu akukupeni amri kwamba mfanye hivi, msimwabudu shetani, na shetani atakupotezeni tu, mniabudu ni mimi, na hii ndio njia yangu iliyonyoka, fuateni. Kwa hivyo ukitizama dua ni muhimu sana. Sasa dua yetu hii leo, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Ukitizama mwanzo tu wa maneno ya mwanzo, Allahumma ya Mola, anta rabbi, wewe ndio Mola wangu mlezi, fi sifati al-uluhiyya wa sifati ar-rububiyya. Allah, unapotamka kauli hii unaleta maana ya utukufu wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kila kitu, uwezo wake mkubwa wa kila jambo, ndio kwa maana akastahili kuabudiwa. Maa alkhawfu inakuingia kwa sababu ya Allah. Lakini anta rabbi, wewe Mola wangu mlezi, hapa inakupa fursa wewe udeke kwa Mola wako, ya Rabb Rabbi, kwa sababu ndani yake kuna ulezi ndani yake.
Ndio kwa maana akatufundisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Semeni alhamdulillah kwa sababu yeye Rabbil Alamin. Allahu alalamin, lakini Rabb Allahi alalamin, lakini Rabbil Alamin pia ni Mola wa ulimwengu wote. Hakuna Mungu mwingine kwa viumbe vingine. Mungu mmoja tu na viumbe vyote vyake alivyoviumba mwenyewe. Alalamina, kila kilichoumbwa kinaingia katika kauli alalamin. Alalam, ulimwengu. Alam, ulimwengu. Ulimwengu wa nyama, ulimwengu wa binadamu, ulimwengu wa vidudu, ndege, samaki, si kitu gani, vyenye uhai, visikuwa na hai, mchanga, nyota, jua, nini, kila kitu. Alamu al-insan wa alamu al-hayawan wa alamu at-tuyur wa alam an-nujum wa kila mmoja ulimwengu zote pamoja na kwa alamin, na yeye ndio Rabb. Kwa hivyo kuna vitu viwili tu hapa, kitu cha mwanzo vilivyoumbwa, halafu kuna mwenye Mola muumbaji, na hii inastahili alhamd, alhamdulillah, kwa sababu yeye ndio Rabbul Alamin, sio mwingine alikuwa Rabbul Alamin. Kwa hivyo hapa peke yake ni dua, alhamdulillah. Sasa hapa tukitizama sisi sifa ya Allah kwa ule uwezo wake mkali na sifa rububia kwamba yeye ndo mlezi, kama kaumba lazima akiongoze. Alladhi khalaqa, akakitengeneza, fasawa, akakadiria, fakadara, akahada, akahidi, akaongoza, akaonyesha, kila mmoja anajua ni chake atakipata vipi, na akaahidi, wama min dabbatin fil ardi illa ala dhahi rizqaha, hakuna chochote chenye kutembea katika ardhi ila ala Allahi. Allah anabeba jukumu la kwamba atampa riziki yake. Ni wajibu kwa Allah kumpa riziki yake, madhal kamuumba atamtekelezea kila kitu mpaka ikifika siku ya kumalizika umri wake katika dunia hii, na kila kitu kitamalizika na kitatoweka. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia, kitahilikika isipokuwa utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tukitizama sisi tutaona kwamba haya maneno ya mwanzo tu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, hakika wewe ni Mola wangu, hakuna anayestahili kuabudiwa ila wewe tu. Khalaqtani wa ana abduk. Kabla hapo la ilaha illa anta, unatimiza zile sifa za Mwenyezi Mungu. La ilaha, hakuna anayestahili kuabudiwa ila anta, isipokuwa wewe tu, basi ndio mwenye kustahili kuabudiwa. Allahumma ya mwanzo hiyo, anta rabbi, rabbi ya pili hiyo. Halafu la ilaha illa anta, hakuna yote anastahili kuabudiwa ila heshima hii tunakupa wewe, na hii ndio jambo ambalo lako wewe hasa, si la mwingine. Viumbe vyote hivi lazima vikuabudu wewe na vikutukuze wewe. Wa min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Mola wake kwa kumsifu na kumtukuza. Subhanaka ya Rabb. Na Mwenyezi Mungu ametuhimiza tuombe kwa kila jina lake, ya Ghaffar ighfir lana, ya Rahman irhamna, ya Tawwab tub ilaina. Tunaweza qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Ukiwa utamuomba Allah utaomba kwa jina la Rahman, kwa jina lolote utaomba, yeye ndo mwenye majina mazuri. Walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, ombeni kwa majina yake mazuri. Kwa hivyo hapa majina mazuri, moja Allah na moja Rabbi. Allahumma anta Rabbi. Halafu tena ukasafisha ikhlas kabisa katika moyo wako, la ilaha illa anta, la ilaha illa anta. Tunasimama hapa inshallah, wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.